Mungu anapotaka tujifunze. Kichwa cha somo kinasema amua leo kuhusu kesho yako. Amua leo kuhusu kesho yako. Maisha yako ya kesho yanatokana na leo yako. Maisha ya mwanadamu awaye yoyote hayaji kwa kukurupuka. Maisha ya mwanadamu awaye yoyote hayaji kwa kukurupuka. Na maisha yetu sasa, maisha yetu yanapangwa na Mungu, si ndio? Eh? Lakini Mungu hawezi kupanga maisha yako bila wewe kutaka. Si unanielewa?
Amen.
Maisha yetu yanapangwa na Mungu. Mungu anapanga maisha kwa sababu wewe unataka maisha yapo ili Mungu ayapange kwako. Kwa maamuzi yako wewe ndio matokeo ya maisha yako. Yaani wewe unaweza ukaamua uwe vile unavyotaka uwe. Mtu anaamua kuwa awe kahaba na anakuwa kahaba, anaona ukahaba hauna mtaji wa kwenda kuomba kwa mjomba wala kwa shangazi, anakwenda kufanya ukahaba mjini. Afu yale ndio maisha aliyoyachagua. Kwa unapokwenda kumwambia kahaba bali ya kuacha ukahaba, wakati ndilo fungu alilolichagua, atakushangaa wewe sana kukuona ni mshamba kwa magauni yako yanayoburuzika mpaka chini. Kwa sababu hayo ndiyo maamuzi yake. Lakini yale maamuzi aliyonayo kahaba leo yana matokeo kesho. Maamuzi yako wewe ya kujifanya mjinga, hujui chochote, ni mjinga umepomoka kwa Mungu, pia yana matokeo kesho. Kwa amua vyema ili uyapate yaliyo mema. Kwa maisha yangu mimi yako ndani ya maamuzi yangu. Umeelewa?
Amen.
Maisha yangu mimi yako ndani ya maamuzi yangu. Kile nitakachokiamua mimi, mama yangu mzazi hawezi kuthubutu kukiingilia, atanishauri. Rafiki yangu au mtoto wangu atanishauri. Mpendwa mwenzangu atanishauri, lakini maamuzi ninayo mimi.
Amina.
Lakini je, ninaamua nini? Maamuzi yangu ni yapi? Natamani Mungu afanye nini? Kwa maamuzi yangu Mungu anayatimiliza. Kazi yake Mungu ni kuyatimiliza yale unayotaka wewe. Na ndio maana Mungu anakuambia kuna njia mbili ziko mbele yako. Kuna uzima na mauti. Anakuambia chagua uzima ukaishi. Yaani mpaka ameamua kukuchagulia. Sasa anajua uko uzima na yako mauti. Mbele yako vyote viwili vipo. Sasa chagua uzima ukaishi. Ila kama hutaki kuchagua uzima, unataka mauti, sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi wa Mungu Bahati Mungu aliimba juu ya habari ya wimbo wa Mzee Tupatupa. Alionyeshwa mbinguni, alionyeshwa jehanamu. Akaangalia kote. Afu akachagua huko jehanamu alikuona kuna mfano. Yalikuwa ni maamuzi yake. Sawa eh? Akaona huku wanaimba, wanainama, wanainuka, wanasema wastahili, wastahili kuabudiwa, hakuna starehe. Na yeye anataka starehe. Akaenda kuliko na starehe. Yalikuwa ni maamuzi yake. Lakini Mungu alivyokuwa mzuri alimpeleka kote. Yaani angalia hiki, angalia na hiki. Hii rangi ni nyeupe, hii rangi ni nyekundu. Unaitaka ipi? Maamuzi yako kuchagua rangi unaitaka. Kwa baada ya kuchagua aliyolichagua, matokeo yake yalikuwa ni kesho. Ilipofika kesho akasema huku sikutaki. Ulichagua kwamba huku ndiko kuliko na wadada wazuri. Huku ndiko iliko starehe. Mwana wa Mungu, umechagua nini? Tuko mahali hapa, mvua inanyesha, kuna baridi, lakini tupo. Lakini je, ndani yako yako maamuzi? Una maamuzi yoyote? Unaamua nini katika Mungu? Unaamua nini juu ya maisha yako? Hakuna mtu atakayeweza kukuamulia.
Amina.
Ni wewe tu mwenye maamuzi. Vile utakavyoamua ndivyo Mungu anatimiliza maamuzi yako kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maamuzi yako ya leo nimekwambia ni matokeo yako ya kesho. Kwa jinsi unavyoamua leo, taraji kwamba kesho yako matokeo.
Amen.
Lakini leo yako ni maamuzi yako ya jana. Utanielewa tu.
Amen.
Leo yako ni maamuzi yako ya jana. Hivyo zingatia maamuzi yako ya leo ili uone matokeo kesho.
Amen.
So leo yako, yani jinsi ulivyo, ni maamuzi yako ya jana. Kwa zingatia leo maamuzi yako ya leo ili uje uyaone matokeo yake kesho. Kuna watu wanalia leo, lakini yale maamuzi Yale maamuzi yalikuwa ni ya kwake jana, leo kayaona matokeo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu ananielewa? Nikifika hapo kuna mtu ananielewa?
Amen.
Leo yako imetokana na jana yako, na kesho yako inatokana na leo yako. Kwa kila unapoamua, maana yake unatakiwa kuwa na kikao cha ufahamu wako. Yaani ufahamu wako unatakiwa kuhusika sana na maamuzi yako. Yaani usikurupuke na maamuzi unayoamua. Yaani ufahamu wako ushirikiane na nafsi yako, vishirikiane katika kuliamua hilo unataka kuliamua, kwa sababu ndani yake lina majibu na ni lazima litoe majibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kupenda kwako leo ni matokeo yako ya kesho. Kuchukia kwako leo ni matokeo yako ya kesho. Chochote unachokipanga kina matokeo kesho. Mungu anisaidie nikufundishe ujumbe uelewe vile nilivyoelewa, ili kama maamuzi yako ya jana yalikuwa yanachechemea, maamuzi yako ya leo yakae vizuri.
Amen.
Nikupe mfano wa kijana mmoja kwanza, wakati naendelea. Ndani yangu naona kuna vurugika. Natamani mtu mmoja aelewe. Nikupe manani maamuzi ya kijana mmoja ambaye nilikwenda kwenye msiba wao. Yule kijana alifarakana mama yake aliyemzaa. Alifarakana mama yake aliyemzaa kwa sababu kijana alikuwa anataka mali. Kwa alikuwa akihangaika kwa waganga, akihangaika kwa waganga, akihangaika kwa waganga ili apate mali. Akawa anatakiwa kutoa kafara mke wake. Sasa neema kubwa, mke wake ameokoka. Wakati anataka kumtoa kafara mke wake na mke wake ameokoka, anapiga maombi kwenda kwa mganga. Mganga akasema naomba uje na mke wako. Mke wake alipopiga magoti kuomba, akaona hii ni kafara. Akamwambia mimi siendi huko nakotaka twende. Nataka twende kwa babu. Kuna babu yao huko kwa fulani huko, sihitaji hata kutaja mkoa. Mwanamke akakataa kwenda. Basi alipokataa kwenda, mwanaume akawa na bifu na mke wake. Akamtaka mtoto waende na mtoto. Walivyokwenda na mtoto, mganga akamwambia simtaki mtoto, nataka mke ndio uje naye hapa ili muingie kwenye agano pamoja na mke wako ili mpate utajiri. Umeelewa? Muingie agano na mkeo ili mpate utajiri. Mwanamke huko anaonyeshwa, mimi natakiwa niende huko tunakotakiwa kwenda, si kwa ndugu, ni kwa mganga, na kinachotakiwa ni utajiri. Utajiri wa nini tulionao unatosha? Mwanamke akamwambia siko tayari. Mwanaume akamwambia sasa, kwa kuwa huko tayari kuyafanya ninayotaka mimi mume. Mwanaume si ni yeye mwanaume. Mimi mwanaume nimesema, alafu wewe unakataa. Sikutaki. Mwanamke akamwambia sawa. Mwanamke akakubali kuachika. Mwanaume akakubali kuoa mwanamke mwingine ambaye alikubali kwenda kufanya lile agano. Unaelewa?
Amen.
Alafu mwanaume akafarakana mama yake, pana historia ndefu hapo. Kwa mama mzazi akawa anaumwa, nafsi yake inainama, ana uchungu, anampenda mtoto wake, kijana wake wa pekee. Mtoto hana habari na mama yake. Mama akaenda akaugua. Baada ya kuugua, mama akataka mtoto wake aletwe hospitali amuone kabla hajafa. Alipofuatwa kijana akasema hivi, mimi siwezi kwenda hospitali kumuona. So nikienda kumuona nitamuopoa. Sasa kwa lugha hiyo nitamuopoa tu, maana kuna kitu nimefanya. Siwezi kwenda kumuona hospitali. So nikienda kumuona nitamuopoa. Mama akafa. Mama alipokufa kwenye msiba tukaletewa taarifa, maiti iko mochwari lakini inatoa machozi. Umeelewa?
Amen.
Maiti iko mochwari inafanya nini? Inatoa machozi inalia, lakini maiti. Maamuzi yako ya leo ni matokeo ya kesho. Sasa kama mpaka maiti inatoa machozi, huyo acha hadi awe tajiri mkubwa tu, awe tajiri mzuri tu, lakini matokeo yake tutayaona, na siku moja nitawashuhudia matokeo. So nina uhakika yako matokeo mbele. Naendelea na Mungu.
Amen.
Kupitia ujumbe huu na ushuhuda huu ninawapa matokeo yako, na kama matokeo yako mbele mtasikia ushuhuda wake. Ni maamuzi ya leo ya kutaka utajiri leo. Leo nimechoka na maisha nilionayo, na kwa kuwa nimechoka na haya maisha nilionayo, Nataka maisha mengine. Kwa kuwa nataka maisha mengine, nini kifanyike nipate maisha mengine? Kila mmoja na njia yake. Mwingine ataenda kuchimba kwenye machimbo huko migodini, mwingine atakwenda kufanya biashara namna fulani, mwingine ataenda kujiconnect na watu wabaya ili apate fedha za haraka, mwingine atafanya vyovyote anavyoweza kufanya kwa sababu kesho kuna kitu anakitaka. Sasa chochote utakachokifanya kesho yake kina matokeo. Sio kama hilo unajua. Ya jambo lote unalofanya leo, kesho lina matokeo. Na ndio maana mtu hata akizini usiku wa manane, mahali pa siri pa kujificha, lakini kesho itajulikana tu alizini guest fulani. Unajiuliza walimuonaje? Unajiuliza nani alijua? Maana hakuna mtu anayemwambia mwenzie kwamba anaenda kuzini. Hivi kuna mtu anaweza ukaaga ukamwambia mimi naenda kufanya uzinzi? Inakuwa ni siri ya wazinzi wawili hao. Lakini wakazini saa 8 saa 9, kesho kukipambazuka watu wanajua walizini mahali fulani. Sema amen.
Amen.
Kwa maamuzi yangu ya leo ni matokeo yangu ya kesho.
Amen.
Naamua nini? Ya unachokiamua kuna mtu atakaye kuzuia. Ukiamua kuiba, ukiamua kuzini, ukiamua kuroga, ukiamua kufanya chochote, chochote ukiamua kukifanya, lakini ukae ukijua leo unapoondoka akili yako iseme hivi, sasa hiki ninachokifanya kina matokeo. Yale matokeo yake yatakuwaje? Ukishapata jibu la yale matokeo usikifanye. Au ukipata matokeo ya kile unachokifanya, kifanye kama matokeo yake ni mazuri. Lakini ukigundua matokeo yake ni mabaya, yaache. Usifanye. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Galatia 6:7-8. Anasema msidanganyike, Mungu hazihakiwi. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho atavuna uzima wa milele. Yeye anayepanda kwa mwili atavuna uharibifu. So mwili kazi yake ni kuharibika. Lakini yule apandaye kwa Roho atavuna nini? Uzima wa milele. Unapanda nini? Yaani hapo Mungu anachokupa leo ni maamuzi yako. Yaani hapo hujakamatwa na Mungu akwambie chochote. Yaani vile unavyotaka wewe amua. Ukitaka kupanda kwa mwili panda, ukitaka kupanda kwa roho panda. Lakini ukae ukijua kwamba maamuzi yako kesho yake yana matokeo. Panda leo, vuna kesho. Na mimi wote hapa ni watoto wa wakulima, si ndio jamani? Hapa wote ni watoto wa wakulima. Tulikotoka kwenu, tulikotoka kwenu kuna ukulima, si ndio? Ukipanda unataraji kuvuna. Ukipanda mahindi unavuna mahindi. Ukipanda maharage unavuna maharage. Na kila apandaye anataraji kuvuna. Kwa vivyo hivyo kwa Mungu, kila unachokipanda, ukipanda wema utavuna wema, ukipanda mabaya utavuna mabaya. Mtu akukudanganya, wala nafsi yako isikudanganye, kwa kuwa Mungu wa mbinguni hazihakiwi. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Wewe panda chochote unachokipanda sasa hivi, kiwe kwa ubaya, kiwe kwa uzuri, mwana wa Mungu, amini utavuna. Kwa nini anachokitaka Mungu kwetu? Anataka tupande yaliyo mema. Mungu anataka tupande yaliyo mema. Geuka mwangalie ndugu yako aliyekaa pembeni. Geuka mwangalie ndugu yako aliyekaa pembeni yako, kushoto kwako, kulia kwako. Panda yaliyo mema kwake. Ona ni wa thamani kwake. Ona ni wa muhimu kwake. Wanandoa wamegeukiana, na wanandoa huyo yuko pamoja wamegeukiana. Panda kizuri kwa mumeo, panda kizuri kwa mkeo. Ukipanda kibaya kwa mumeo, matokeo yake ni kesho. Ukipanda kibaya kwa mkeo, matokeo yake ni kesho. Mifano yetu nawaambiaga siku zote na napenda itokee kwenye ndoa. So kama mwanaume akipanda mazuri kwa mkewe, akaonyesha kumpenda mkewe sana, akaonyesha upendo mkubwa kwa mkewe, mkewe atamtii sana. Umeelewa? Ni mfano ulio hai kwa wanandoa. Ukipanda mbegu ya upendo kwa mkeo, amini mkeo atakutii sana. Na mwanamke akipanda utii kwa mumewe, ahakikishe mumewe atampenda sana. Lakini ukipanda mbegu ya kiburi, utakachovuna ni kutokupendwa. Na kawaida yetu sio wanawake wote tunaliaga sana. Wanaume hawaliagi. Mwanamke ndani ya ndoa kukivurugika, Kiburi, kiburi. Yaani ni kiburi, kiburi. Mwanamke ndio atakayelia asubuhi, atalia mchana, atalia jioni, mpaka usiku wa manane atalia. Ile mwanaume kaumbiwa hiyo roho ya kiburi. Ndani yake kakomaa. Lakini wewe endelea kupanda utii tu. Umeelewa nyinyi mlio wanaume? Endelea kupanda huo tu kwa sababu matokeo yake ni kesho. Wewe iko hivi, si kwa wanaume waliokoka. Na mimi ni hao wa huko kwenye mataifa. Wao wanafanyaga vitu vibaya, vibaya, vibaya mpaka anatoka na kwenda kutafuta nyumba nyingine. Akitafuta nyumba nyingine kwa kule kwetu. Akitafuta nyumba nyingine akaenda huko, akaishi huko. Lakini utakapofika wakati, ukifika wakati akakutana na mavuno, wanasema hivi, mrudisheni kwa mke wake. Umeelewa? Kuna mtu anaelewa? Wakati anapanda mabaya, anayapanda, anayapanda, anayapanda. Alafu mwanamke anapanda machozi. Analia, analia, analia. Alafu baba anapanda mapenzi upande wa pili. Ukifika wakati wa kuvuna baba, wanasema hivi, mrudisheni kwa mke wake. Yaani akavunie hapo. Si mmenielewa? Sasa unapanda nini? Kwa vile wanavyopanda waliokuwa wa ulimwengu, sisi huku tunatakiwa tupande yaliyo mazuri. Yaani nataraji kwamba ndoa badala ya kwenda kushuka viwango, iende ipande viwango. Yaani kile panapopambazuka, yaani uone mumeo ni mpya na uone mkeo ni mpya. Kwa kuwa Mungu hadhihakiwi, kile unachokipanda utakivuna. Kwa kuwa kina matokeo kesho, na mimi nimeambiwa, nimeamuliwa na Mungu nikae hapa, kwa kule kuamuliwa kwangu na Mungu nikufanye vyema ili kesho nione matokeo mema. Umeelewa? Mifano hii madhabahu yote inaanzia kwenye ndoa. Kwa sababu kwenye ndoa ndiko liliko kanisa. Mwanamke ni kanisa. Kwa mwanamke ni kanisa, kama akiwa salama kwenye ndoa yake, mwanamke huyu akiwa salama, kanisa liko salama. Mara nyingi kanisa linabebwa na mama, si unajua? Ila wamama akishaharibiwa, wakiwa wabovu wa mama, aliko kanisa. Mnanielewa? Wamama wakishaharibika, huwa ni kanisa limeharibika. Wamama wakishakuwa na amani, kanisa linaenda. Kwa unachokipanda leo, matokeo yake yako kesho. Tunawaambiaga mabinti, mara nyingi nadhani hata wewe ni mama umeshawahi kufundisha mabinti awe na maamuzi yaliyo sahihi. Anafika binti anasingizia umri aliyokuwa nao, amepevuka, anahangaika, anakalishwa, anaonywa, anakalishwa, anaonywa. Huko anakokwenda, wale wanaoendea wote ni wa baba mmoja, lugha yao ni moja, hawanaga mazuri hao, sio watu wema hao. Anaenda anaona kwamba unamzuia kwenye hiyo nafasi. Akishaenda yako matokeo, anarudi analamba ndimu, anarudi ana kichefuchefu, ila malaria hana wala UTI hana. Kwa nini? Maamuzi yake ya jana, matokeo yake ndio haya. Afu ramani ya maisha yake imeshaharibika, ramani ya maisha yake imeshapotea. Na akishaharibiwa, wako wanaume sijui wako vizuri, lakini naona wako vizuri kweli kweli. Wakishaharibu hawarudiki hapo. Yaani bila aibu wanaweza kukwambia tu, yaani nenda geuka kushoto kulia, tembea. Mimi sikujui, ila alikujua sana jana. Ila leo hakujui tena, hajawahi kukuona, ndio kwanza nakuona leo. Lakini hilo ndilo fungu lako. Maamuzi yako ya jana ndio matokeo yake ya leo. Vuna, hicho ni cha kwako. Kukuruka nalo mpaka dera lichanike. Si kuna mtu unanielewa? Unaamua nini leo? Kwa dada mmoja aliniambia, mchungaji, natamani ningerudi utoto. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia maisha yake, akaniambia historia yake. Anatamani arudi utoto. Nikamwambia haiwezekani tena kurudi utoto. Kwa hiyo nifanye nini? Nikamwambia anza sasa. Maamuzi yako mengine ya leo yatazaa matokeo ya kesho. Kwa kile cha jana hakitaonekana jana. Mungu wa rehema atakurehemu. Anza maamuzi mengine mapya. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu hapa? Kuna mtu ananielewa? Unaamua nini?
Mama unaamua nini? Binti unaamua nini? Kijana unaamua, yaani unaamua nini mtumishi wa Mungu? Maamuzi yangu ya leo ni matokeo yangu ya kesho. Nataka huduma yangu iweje? Nataka huduma yangu ifike wapi? Nataka nimlinganaje Mungu? Nataka nifanye nini? Kwa hiyo maamuzi nitakayoamua leo, kumtafuta, kumsaka Mungu wangu, maadamu amesema ninawapenda wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Leo nikianza kumsaka Mungu kwa bidii, nikianza kumtafuta kwa bidii, Mungu atanipenda tu. Ni maamuzi yangu sasa. Mungu anawapenda wale wampendao. Alafu Mungu mzuri hapo. Yaani maana kama umpende Mungu naye akupende vile vile. Yaani kukuruka kivyako. Ninawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Na Waswahili wanatuambia hivi, mpenda akupendaye asiyekupenda, mpenda akupendaye asiyekupenda, achana naye, asikukasirishe, yaani asikupotezee muda. Wewe ukiona mtu anakupenda mpende, msogeze karibu. Ukiona mtu hakupendi hivyo hivyo alivyo, kaa pale hapo hapo, kaa hapo, tulia hapo, usitupotezee muda. Mimi nina maamuzi ya leo kwa sababu kesho kuna matokeo. Kwa nikianza kufikirisha ufahamu wangu na wewe, matokeo yangu kesho yatakuwa kilema. Kwa anza maamuzi yako leo. Tamani ndani yako kufanyike moyo wa ibada. Tamani ndani yako kufanyike penzi na Kristo Yesu. Awe ni mpenzi wako wa karibu. Watu wana mapenzi bwana, wana mapenzi mpaka wanakufa, wanakata roho. Amekufa kwa sababu ya mapenzi. Na mapenzi kama ndio tunakuwa tunampenda Kristo kwa mapenzi hayo. Kwa mapenzi hayo, kwa mahaba hayo. Yaani mahaba hayo tungemwonyesha Kristo, ingekuwa jema sana. Unaona kufa kwa sababu ya mtoto wa mwenzio. Alizaliwa na mama yake kwa sababu alizaliwa muda gani, na mama yake alibeba mimba katika umri gani, alibeba katika mazingira gani? Hujui hata mimba yake ilibebwaje, alizaliwa wapi, alilelewa katika maisha gani, alikula nyanya chungu au alikula chakula kizuri. Waufe kwa ajili ya mtoto wa mwenzio. Lakini watu wanakufa kwa ajili ya mapenzi. Kajinyonga kwa ajili ya mapenzi. Kajinyonga kwa sababu ya kukataliwa. Nini? Kakataliwa na mchumba wake. Hata kumuoa alikuwa ni mchumba wake. Kakataliwa na mchumba wake, kajitundika kafa. Mapenzi hayo mpende Yesu. Sema niko tayari kufa kwa ajili ya Kristo. Yaani awe ni mpenzi wako wa kweli. Ukiwa na maamuzi hayo, ukiwa tayari kufa kwa ajili ya Kristo, ukiwa tayari kutoa uhai wako kwa ajili yako kwake yeye, wewe ndio anayekupenda Kristo. Lakini tuna muda mwingi mzuri sana wa kutafakari kwa ajili ya mapenzi. Yesu anasema ametupenda, si ndio? Katufia msalabani, tunalijua hilo. Lakini kwa nini hatuna muda wa kutafakari mapenzi yale aliyotuonyesha mpaka akafa msalabani? Yaani kalipa mahali ya damu. Mumeo kalipa mahali ya chenji. Tena inawezekana uliolewa miaka mingi, mahali yako ilikuwa ndogo sana. Ukilinganisha na leo mahali uliolewa nayo bila ndogo sana. Si miaka mingi, si miaka 18. Na unaweza kulinganisha miaka ile na miaka hii. Ni miaka mingi sana, miaka 18. Lakini Yesu ametuposa kwa damu. Yaani amekubali kufa kwa sababu ya kutupenda. Lakini mbona hatuishi mapenzi hayo kwake? Mbona hatuna mapenzi hayo? Lakini wanadamu wa kawaida wote tunageukana. Ni rahisi sana mwanamke kumgeuka mumewe na kumwacha. Ni rahisi sana mwanaume kumgeuka mkewe na kumwacha au kumfanyia unyama wao wote. Lakini mapenzi yanaua. Bwana Yesu asifiwe. Unapenda nini wewe ndani yako? Umeumizwa mara ngapi na mapenzi? Sema hivi, mapenzi hayataniumiza tena kwenye maisha yangu, ila penzi langu la Yesu litaniumiza sana nikiona sisikii sauti yake. Nikiona sisikii sauti yake Yesu, sauti ya Mungu siisikii, nitaumia sana kuanzia leo. Hayo ndio maamuzi yangu. Si unanielewa? Mbona kuonyesha ushirikiano? Sema nikiona sisikii sauti ya Mungu, kama ikiacha sauti ya Mungu kusikia kwenye masikio yangu, nitaumia sana. Achana mambo mengine yaweke pembeni. Unapanda kwa mwili. Hivi tunazungumzia mapenzi ni mwili, si ndio? Tunapanda kwa mwili, lakini mwili unavuna uharibifu. Lakini ukipanda kwa roho, maana umempenda Mungu aliye hai, utavuna uzima wa milele. Sasa hakuna mwanadamu aliye na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Maamuzi yako ya leo yanaiandaa kesho yako. Mimi nilipopata ujumbe, kadri ninavyoenda kufundisha na tafakari najisikia raha. Kwa sababu mimi nishakupaga ushuhuda wangu mwingi.
Mume wangu mimi alikuwa ananiambia, yani kanisani alikuwa hapendi wokovu wa kwenda kanisani siku zote. Tena kama ningekuwa nasali kanisa kama hili, naamini angeniandika kaburi la baba yangu. Umeelewa? Maana yake kanisa ni kila siku kuna ibada. Sasa yeye alitamani niende kwenye ibada ya Jumapili tu. Alafu saa 7 niwe niko nyumbani. Alafu tuna mapenzi ya kweli. Unajua mapenzi yetu yalikuwa ya kweli, sijui mimi ya kwangu. Mimi najua ya kwangu. Tulikuwa na mapenzi ya kweli ujue. Umeelewa? Ni sawa na Samuel alimtambulisha Kristiano, anamwambia huyu hapa ndio mke wangu. Kristiano hamjui Selina. Lakini kwa sababu yale mapenzi utamani kumtambulisha tena Kristiano kwamba huyu ndiye mke wangu. Lakini yale mapenzi hayanifanyi nifarakane na Mungu aliye hai. Wana wa Mungu, mnanielewa? Laiti kama ningesikia, laiti kama ningetii jambo lile, mimi leo nisingekuwa na Mungu huyu niliye naye. Nawaambia ukweli. Nisingekuwa na Mungu huyu niliye naye. Lakini maamuzi yangu yale ya jana ni matokeo yangu ya leo. Mimi namtumikia Mungu. Yeye hayupo. Maamuzi yako ndani yako yakoje? Siku moja nilikuwa nafundisha wakina mama Mbeya. Mama mmoja akasema, lakini unapofundisha hivi kuna wanawake wengine wataenda kufanya kama hivi ulivyofundisha na kutoa mifano. Unaona kwamba unajenga au? Nikamwambia mimi najenga sana. Umeelewa? Kwa nini? Mwanamke anasema hivi, mimi siwezi kuja kwenye umoja wa kina mama, nimeshindwa kuja kwenye vipindi vya katikati, nimeshindwa kuja kwenye maombi, mume wangu ananikataza. Si ndio eh? Yaani hawezi kufanya ibada kwa sababu mume anamkataza asifanye ibada. Niulize swali wa baba. Hiyo ni sawa? Ukimwambia mkeo asifanye ibada ni sawa? Ni sawa? Sio sawa eh? Hivi wa mama niwaulize, mume wako akwambia usifanye ibada ni sawa? Wakina baba mpo hapa? Maana kina mama ni wengi zaidi ya kina baba. Mume wako akwambia usifanye ibada ni sawa? Sio sawa. Wewe kichwa chako kinasemaje? Sasa hapo baba mmoja alisema, umemfundisha mke wangu nikimwambia asiende ibada. Mwanaume anayekwambia usimwabudu Mungu, huyo mwanaume hakufai. Sema amina mama. Kama kuna mama hapo yuko na mume afu mume wake anamwambia usifanye ibada, usimpende Mungu aliye hai, aliyemwaga damu kwa ajili yako wewe na yeye, huyo mume hakufai. Sema amina. Wakina baba wana maswali, lakini uzuri wakina baba wa mahali hapa hawakatizi wake zao ibada kwa sababu wao ndio watumishi. Umeelewa? Kwa nini? Nilikuwa naomba sikio hiki kitu ninachoongea, nilikuwa naongea na mke wa shemasi mkuu kanisani. Ikifika muda wa ibada, mume wake anarudi anamwambia nifulie shati hilo. Fua sasa hivi. Sio kwamba na shati moja, fua shati hilo sasa hivi. Nataka kula ugali sasa hivi. Anampa kazi asiende kwenye ibada. Ni shemasi mkuu wa kanisa. Nikamwambia mimi nenda kumwambia mchungaji wake amtoe kwenye ushemasi. Huyo ni jicho kipofu. Mkono huo unatakiwa kukatwa kwa sababu haupeleki mahali panapostahili. Je, nikifundisha hivyo Pastor Kisi, nifundisha vibaya? Mbinguni kunatokana na maamuzi yako ya leo. Unaamua nini leo? Vile utakavyoamua ndivyo itakavyokuwa. Uchaguzi wako wa leo, kile utakachokichagua ndicho Mungu anachokupa. Mungu hampagi mtu kinyume na kile anachokitaka. Kristo ukitaka gari Mungu atakupa gari. Lakini usipotaka gari Mungu hakupi gari. Kuna mtu mwingine anasema mimi siwezi kuomba gari. Mimi maisha yangu haya, naanzaje kuomba gari? Ni afadhali kidogo niombe bodaboda. Mungu anampa bodaboda. Yaani Mungu wetu yuko hivi. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi linatoka wapi? Unaamua nini leo? Kile unachokiamua ndicho Mungu anachokitiki. Kile unachokiamua ndicho Mungu anachokitiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu wa mbinguni atusaidie. Kipanda kwa mwili utavuna uharibifu, lakini ukipanda kwa roho uzima wa milele utavuna. Tuanze kupanda kwa roho. Maana iko hivi, nichanganue hapo. Mwanamke anasema mimi nazuiwa kwenda kanisani. Anaonekana huyu mwanaume ni mbaya. Na anaonekana huyu mwanaume hana Mungu. Anamzuia kuabudu mke wake. Lakini pia inaonekana huyu mwanamke pia hana Mungu. Hamjui Mungu wa kweli. Lakini ukimjua Mungu wa kweli utasugua goti kusema ni roho ipi ya kigeni ambayo imeingia kwenye familia yangu, ikiwa kama mimi na nyumba yangu tunataka tumtumikie Mungu. Kwa utakuwa ni mbaya kwa sababu hujaomba. Tuwapate wapi wanawake wanaoomboleza? Wale watakaoomboleza mpaka kope za wanaume Zitabubujikwa na machozi. Kumbe kope la mwanaume inatakiwa kububujikwa na machozi kutoka kwa mwanamke. Umejiandaaje leo? Tunajiandaa kesho ni ibada Jumapili. Mtu anaweza kujiandaa leo nguo ya kuvaa kesho Jumapili. Kama ni ya kupiga pasi anapiga pasi. Kama ni kufikiri ndani yake nitavaa nguo gani anafikiri. Kama ni kufikiri nitavaa kiatu gani mtu anafikiri, anajiandaa. Kama kuna harusi mtu ufahamu wake unamtuma kwamba niende saluni nikasuke vizuri, nikaweke dawa vizuri, nguo gani nishone nitavaa kwenye ile harusi. Anajiandaa, ana maamuzi ya kufanya vile anavyotaka kufanya. Mbona kwa Mungu hatuko hivyo? Mbona kwa Mungu hatujipambi hivyo? Ikiwa kama harusi sio yangu, anayeoa sio mtoto wangu, wala sio mtoto wa ndugu yangu, anaoa tu katoka huko anipa kadi, najiandaa kwenda kushona nguo ya kuvaa kwenye harusi yake. Kwa hiyo usijiandae ndani rohoni kwako, ukajiandaa kwa ajili ya bwana harusi Kristo, akukuta uko safi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Sana zaidi ya sana. Sasa sijajua wewe umepanda katika mwili au umepanda katika roho. Mara nyingi mtu akifa, watumishi wa Mungu maombi yanakuwa hivi. Mimi sipendi. Sijajua kama mimi nimewahi kusema hivyo, lakini Mungu wa mbinguni anisaidie tuseme hivyo. Mungu amlaze mahali pema peponi. Kama nimewahi kuhubiri kwenye mazishi nikasema hivyo, tuangalie kusema hivyo.
Kwa kweli.
Mungu amlaze mahali pema peponi. Wewe huwezi kumchagulia Mungu mahali pa kumlaza mtu.
Kabisa, kabisa.
Mtu analala alipochagua.
Ndio.
Ukichagua kitanda cha 6 kwa 6 nyumbani kwako utanunua. Ukitaka cha 5 kwa 6 utanunua. Ukitaka cha 4 utanunua. Ukitaka kulala kwenye godoro utanunua. Godoro dawa utanunua. Unachokitaka wewe ndicho ulicho nacho. Sasa Mungu amlaze mahali peponi wapi?
Hapo sasa.
Pana nafasi yake peponi?
Hapo sasa.
Yaani maana yake hata kama usingesema amlaze mahali pema peponi, kama kwake ni peponi atalala.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Na tunasemaga Bwana ametoa, ametoa na Bwana ametwaa. Jina lake lihimidiwe. Wakati mwingine Bwana wala hajatwaa.
Hapo sasa.
Si mmenielewa? Maamuzi yake, maamuzi ya huyu mtu, kama ni kwenda kwa Baba au kama ni kwenda, ataenda. Wewe maamuzi yako ni yapi? Nikikwambia kwa wangapi tunataka kwenda mbinguni? Lakini jiulize, hayo unayafanya ya mbinguni? Mepesi tu, mengine simple tu kabisa. Yanakushinda kwa rahisi kabisa. Je, akija magumu unayaweza wewe kweli? Vitu vidogo vidogo tu vinakushinda. Je, vikija utaviweza kweli? Kwa hiyo maamuzi yako ya leo yatakufanya uende mbinguni au uende jehanamu. Yaani uchaguzi Mungu ameweka kuchague. Mimi nataka kwenda mbinguni, nitaenda. Nikigaidi kwenda mbinguni, nataka kwenda jehanamu, nitaenda. Yaani sijui niende jehanamu, sijui niende mbinguni, wapi ninakotaka, kokote kule nitaenda kulingana na mimi ninavyochagua. So waende mbinguni wana tabia zao.
Ndio.
Waende jehanamu wana tabia zao. Tutawajua kwa
Tendo.
Kwa hiyo tutakuona kwamba wewe ni mwenda mbinguni au ni mwenda jehanamu. Lakini mimi sipaswi kukuambia kwamba mbona unaenda mbinguni au mbona unaenda jehanamu. Mimi nimechagua. Maamuzi yangu ya leo yatazaa matokeo kesho. Matokeo ya kesho mtayaona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ya cha msingi tujifunze ili tu tuelewe. Nikitaka niwe salama nifanye nini? Usalama nisipoutaka. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Maamuzi. Maamuzi yako. Ebrania 9:27. Ebrania 9:27 inasema kama hiki kilichotoka kusema hapa, alazwe mahali pema peponi. So, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu. Watu wamewekewa kufa mara hiyo moja na baada ya kifo ni hukumu. Kwa hakuna kutubu. Hakuna kutubu siku ya yaani ukisha katika tu hapa pa kinachofuata hapo ni hukumu. Kwa toba iko leo. Matengenezo yako leo. Kutengeneza njia zako ni leo. Yaani leo yako ndio inakufanya wewe kesho uende mbinguni. Lakini baada Hukumu. Hata tukiombea wafu, kwa mfano wenzetu wa imani fulani wana ibada za wafu, unamwombea wafu ili wewe unamwombea wakati yuko wapi? Ibada zingine tu, Mungu wa mbinguni tusaidie. Ibada za wafu za nini? Muombe mtu akiwa hai. Naomba kwa ajili ya mama yangu aokolewe, naomba kwa ajili ya baba yangu, naomba kwa ajili ya ndugu zangu, familia yangu waokolewe, wawekwe huru. Akisha kufa ni hukumu, wewe sababu ya kumwombea. Leo napiga magoti naanza kumwombea mume wangu huko aliko, mlaze mahali pema peponi. Wapi? Sio kama mnanielewa. Mungu wa mbinguni akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Galatia 5:19 mpaka 21. Tuyazungumze haya matendo ya mwili, ambayo matendo haya yamkini unayo. Yako mengi zaidi, lakini hapa imeandikwa kama 15. Ndani ya 15 naamini kuna moja unayo, mawili, matatu, manne, matano, au unayo yote 15 matendo ya mwili. Na inawezekana usione hata moja. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiyachagua matendo haya, maana yake ni umepoteza. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, yani maana yake yanaonekana, hayana kificho. Ndio haya: uasherati. Ndio maana nakwambia mtu akifanya vitu vya kwake usiku viko dhahiri mchana, havina kificho. Bwana Yesu asifiwe. Ni dhahiri ndio haya: uasherati, uchafu. Tunapozungumzia uchafu, uchafu ni wa mwili na roho. Hivi mnajua uchafu wa mwili Mungu apende? Mnajua eh? Uchafu wa mwili sio Mungu apende? Hamjaelewa. Au ndio nyenye sasa Yesu anaangalia roho. Anaangalia mpaka mwili. Yuazunguka zunguka kwenye tuo lako apate kukubariki. Sawa? Yuazunguka zunguka kwenye tuo lako apate kukubariki. Mpaka Biblia imeandika mwotamapo mwa mna kijembe kidogo mchimbe kisha mfukie. Sio vinyesi vimezunguka kwenye pendo la nyumba we. Mungu anazunguka zunguka apate kukubariki. Akikutana na uchafu huo aweze kukubariki. Mtoto kajisaidia pale, kajisaidia pale, kajisaidia pale, kajisaidia pale, ni harufu mbaya mbele zake. Kwa anapozungumzia uchafu, anazungumzia katika roho, anazungumzia katika mwili. Kwenye mazingira ya kwako wewe ya mwili ya kawaida,